Fikiri nimekuwa famous mkubwa sasa, kesho kutwa nanunua gari wapi?
Mtu wa kwanza kupigia ni nani?
Eh?
Mtu wa kwanza kukupigia ni nani?
After Churchill Show, MC Tricky.
Ndio alikupigia simu ya kwanza? Akwambia nini?
Ah, sasa unataka nichome tena vitu aliniambia jamani, eh?
Hapana, hii ni yetu. Kamera imezima.
Aliniambia tu congratulations na zingine ikakuwa between mimi na yeye.
Ai, wewe na Tricky.
Yes.
Wewe na Tricky. Tricky alikuwa boyfriend wako wa kwanza wa industry?
Nope. But nikiwanga high school, crush wa industry alikuwa Tricky. Nikiwanga high school, juu nilikuwa na watch Churchill sana, nikasema tu Tricky is my crush. Lakini vile niliingia kwa industry nikafufuka.
Ili ikamove tu nani?
Ah, ikatoka kwa Tricky ikaingia kwa kina Rapudo, ikatoka kwa Rapudo ikaingia kwa kina Alan ikienda. Ay. Lakini saa hizi tena sina crush.
Maisha imekucrash.
Ai?
Mapenzi imekataa.
Mapenzi jakata.
You did a very good job when you were part of the Obinna show. You did an amazing job, and I think I really used to watch because, and you're really funny.
Yes.
And I'm really mukupigia kala nakwambia, Mom, I am proud of you.
Thank you.
You're making the Luhya community proud.
Thank you.
I'm always proud of you.
Amen. Yeah.
How did you end up being a meet?
Tulimeet ilikuwa kula kula show.
Hapo ndo ilianzia.
Yes.
Then the conversation started.
Yep.
Mluhya ni conversation sana chakula. Yaani kuna tu yaani as a place ya food.
Hapo tu.
What is your most memorable moment on the Obinna show?
Kuwork tu pamoja vile tu tulikuwa tuna vibe.
The vibe.
Yes.
Are we now looking forward to you being somewhere else? Because after utoke sasa, sasa unauza ehe, Umbea anaenda wapi sasa?
Ha, Umbea napiga hata sasa imekuwa na premiere kwa YouTube yangu. Naendeleza kazi. Yeah.
So ni gossip sasa, ni fitina tu sasa.
Ah, si fitina tu. Ni kujipanga.
Utasimama kura?
Coming years, lazima tu nitamaliza kama nitakuwa politician. Baadaye, not now. Sasa sina mbio ya kiti.
Lakini unataka kusimama.
Baadaye, hata nikiwa maybe ma 50 years.
Hey.
50 years, yeah. Nikiwa ma 35 huko maybe. Unajua sasa mimi I'm still children. I'm 22 years old.
Ah.
Hey.
Ati
I'm still children, yes.
22. If you're 22, then you're 22.
I'm 22 years old. Na usiniulize kupita hapo, ningali mtoto mdogo, I'm still children.
Ladies and gentlemen, we are hosting Kenya's #1 kids show, and we're hosting a 22-year-old.
Yes, kid. Kid.
Shida. Ulizaliwa hospitali gani?
Mimi sikuzaliwa kwa hospitali, nilizaliwa kwa corridor. Serious. Sikuenda hosi.
Mam. Na unacheka.
Walai. Kwa corridor.
Kurudi kwa nyumba.
Eh.
Bado mko kwa hiyo nyumba mpaka leo.
Ah, sasa vile nilizaliwa kwa corridor hiyo nyumba nikasema juu nilizaliwa kwa nyumba itabidi nimepewa mamangu gift ya nyumba jamani.
And you did a beautiful job. You did an amazing one.
Thank you.
So you're born in a corridor.
Yes.
Yeah. Ladies and gentlemen, Dr. Ofweneke Tonight, of course, hosting the one and only Dem Wa Facebook Live on the show. When we come back, now we're going to talk about her latest projects, of course, Umbea, and of course, apart from that, we'll be talking about her women empowerment project, and of course, on her input in menstrual health. See you after a short break. Dr. Ofweneke Tonight.